Sisi tuko hapa kwa takriban wiki moja tukiwa tunazungumza, tunabadilishana mawazo, tunabadilishana mbinu mbalimbali za jinsi ya kutekeleza malengo endelevu ya milenia. Kama unavyofahamu, kufikia mwaka 2030 dunia imelenga kutokuwa na njaa, kutokuwa na umaskini na kumaliza kabisa matatizo haya. Sisi kama Wizara ya Kilimo tuko hapa kwa ajili ya kukutana na nchi wanachama, kukutana na wataalamu kutoka sekta binafsi, kukutana na wataalamu na viongozi mbalimbali kutoka katika taasisi za kiraia, kujadili hasa maeneo mawili. La kwanza ni lengo la kwanza la end poverty,
Kutokomeza umaskini.
na lengo la pili ambao ni kutokomeza njaa.
Sasa kutoka Tanzania katika haya, na wizara yako inahusika zaidi, maanake umaskini na njaa vinaenda sambamba.
Vinaendana.
Umeleta ujumbe gani? Tanzania mmefika wapi katika malengo haya?
Kwanza tunaenda vizuri sana. Nianze na la kutokomeza njaa. Tanzania ni moja ya nchi katika Afrika na katika nchi zinazoendelea ambayo imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kujitosheleza kwa chakula, na maana kwa chakula cha msingi. Mpaka mwaka 2023 uzalishaji ndani ya nchi ni 124%, yaani tunazalisha chakula cha msingi cha kujitosheleza kwa 100%, na pia tunaweza kuwa na ziada ya 24% kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu wanaotuzunguka. Na vision yetu Tanzania kwenye upande wa kilimo ni kujilisha wenyewe na kuwalisha wengine kibiashara. Na tumefanikiwa. Mafanikio haya ni ya muda mrefu. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukizalisha chakula zaidi ya mahitaji, na kama unavyofahamu nchi za ukanda wa Afrika Mashariki tumekuwa tukishirikiana nao sana kwa ajili ya kuwauzia chakula. Hivi karibuni, wiki moja iliyopita, tumeingia mkataba wa kuwauzia tani 650,000 nchi ya Zambia, ambayo kwa bahati mbaya wenzetu, ndugu zetu hawa, mwaka jana walipata changamoto ya ukame, na tuko pia tumeshasaini mkataba na baadhi ya majimbo ya Congo DRC, na tuko kwenye mazungumzo na nchi nyingine. Kwanza niseme tumejitosheleza kwa chakula. Na tumewezaje kufikia malengo hayo? Kwanza ni uwekezaji wa serikali. Tumeongeza bajeti yetu mara 4 kutoka bilioni 298 mpaka trilioni 1.2 bajeti iliyopitishwa mwaka huu. Uwekezaji wote lazima uanze na domestic investment, uwekezaji wa ndani kwanza. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni nchi kinara katika ukanda wa Afrika, kusini mwa Afrika na Afrika Mashariki kwenye uwekezaji wa ndani. Na sehemu kubwa ya bajeti yetu ya kwanza imeelekezwa kwenye umwagiliaji.
Kwa hiyo sasa hamfanyi kilimo kile cha kutegemea mvua.
Tumelenga kuto kufanya kilimo cha kutegemea mvua. Bado tunafanya kilimo cha kutegemea mvua kwa sababu ndio uwekezaji unafanyika, lakini mpaka kufikia mwaka 2030 tunategemea tuongeze ekari nyingi sana ambazo watu watalima bila kutegemea mvua. Eneo la pili ni utafiti wa mbegu bora. Utafiti wa mbegu bora ni eneo muhimu sana. Mbegu bora anamaanisha mbegu ambayo uzalishaji wake ni mkubwa, lakini mbili, mbegu ambazo zinahimili mabadiliko ya tabia nchi na magonjwa mbalimbali, ili kuhakikisha kwamba mkulima anapolima anaweza kuvuna kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya kuongeza tija. Tija ni kipaumbele chetu kikubwa sana.
Aha. Sasa kabla tujaendelea, unataka kunithibitishia kwamba Tanzania mmetimiza hilo lengo namba 2 la kutokomeza njaa?
Hatujatimiza, tuko on track.
Kwa hiyo mnaelekea kulitimiza na mnafikiri mtatimiza mwaka 2030.
Tunaendelea vizuri. Tumeendelea kulitimiza pasipo na shaka.
Aha. Umetaja hapo mambo mengi kwamba mmefanikiwa kuzalisha chakula kingi mpaka mnauza katika nchi jirani, lakini lengo la namba 1 la kutokomeza umasikini linaenda sambamba na ile lengo namba 2 la kutokomeza njaa.
Ndio.
Na maskini wengi katika nchi za Afrika ni wakulima. Sasa changamoto hapa iko wapi? Bado wakulima wako maskini pamoja na kwamba mnazalisha zaidi.
Kwanza umaskini ni tafsiri. Kuna umaskini wa chakula, kuna umaskini wa kipato. Tunaposema kwamba Tanzania tumejitosheleza kwa chakula, kwanza tuhakikishe kwamba hakuna mwananchi atakayekufa kwa njaa.
Kwa hiyo umaskini wa chakula mmeumaliza.
Tunaumaliza na tunaenda kuhakikisha kwamba sasa hivi awamu ya pili kwenye upande wa chakula ni kupata lishe bora. Bado kwenye chakula, kwa maana bado tuna maeneo mengi ambayo watu wanapata chakula, lakini bado kuna changamoto ya lishe. Kwa tunaendelea kuwekeza kama serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaboresha lishe. Ya pili ni kipato, kilimo biashara.
Ukiangalia sisi Tanzania tumetengeneza mkakati wetu tunaita Agenda 1030 kuhakikisha kufikia mwaka 2030 kilimo kinakuwa kwa 10% kwa mwaka, na malengo makubwa ni kuhakikisha kwamba tunaongeza value, kwa maana tunaongeza thamani ya mazao, tunaongeza uzalishaji kwa mkulima, ili pamoja na kujitosheleza apate kiasi kikubwa zaidi ambacho anaweza kufanya biashara, aweze kupata fedha ili kwenda kupambana sasa na umaskini wa kipato.
Sasa ili kuhakikisha haya malengo yote mawili ambayo yanakwenda sambamba yanatimia, kwa sababu umesema mko mbioni kuyatimiza, wananchi na hususan wakulima wafanye nini sasa ili kuweza kukumbatia haya yote ambayo unasema mnayapanga kuyafanya kama serikali?
Ndio. La kwanza ambao tunadhani tuna washauri wafanye ni kuzingatia mbinu bora za kilimo. Tuna wataalamu wa ugani, sisi tunawekeza zaidi kuhakikisha kwamba wataalamu wa ugani wanawafikia wananchi wote, wawasikilize, wapate ushauri kuhakikisha wanaandaa mashamba vipi, wanapandaje mbegu zao, wanasimamiaje ushauri wote wanaopewa, ili kuhakikisha kwamba tunaimarisha uzalishaji ndani ya nchi. Ya pili ni kuendelea kutumia mbolea kwenye maeneo yanayohitaji mbolea na kuzingatia utunzaji wa udongo. Serikali inaweza ikaja na sera nzuri, ikaja na mikakati mizuri, lakini siku ya mwisho mtumiaji ni mwananchi. Lakini jambo la tatu muhimu sana ni utunzaji wa mazao yako unapovuna. Moja ya changamoto ambayo imekuwa zikikumba nchi nyingi za Afrika ni upotevu wa mazao baada ya kuvuna, post harvest loss. Kwa baada ya kuvuna unaweza kuwa una mazao unayaona, lakini yana sumu kuvu, hayafai kwa matumizi ya binadamu. Ni utunzaji.
Au hawawezi kuyahifadhi vizuri, yanaoza.
Exactly. Uko sahihi kabisa. Kwa utunzaji wa mazao baada ya kuyavuna ni jambo muhimu sana. Na sisi kama serikali tunaendelea kutoa elimu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo na taasisi binafsi kwa wananchi, na tuna mradi tunafanya na Africa Development Bank kwa ajili ya kuondoa sumu kuvu. Mradi ule umejenga maghala, umewafundisha wananchi kutengeneza vihenge, unawafundisha wananchi kuweza kuhifadhi mazao kwa kutumia rasilimali walizonazo ndani ya nyumba zao, ili tuweze kuhakikisha kwamba mazao yale hayapotei na yasipate maambukizi ya sumu kuvu.
Aha. Sasa mwisho kabisa, nini unatarajia kutoka nacho kwenye huu mkutano ambacho kitaenda kuwa na tija kubwa hasa katika wizara yako na wananchi ambao ndio asilimia kubwa wanaotegemea kilimo kama uti wa mgongo?
Kwanza, kupata washirika wa maendeleo wa kuhakikisha tunashirikiana nao katika utekelezaji wa mipango tuliojiwekea. Namba mbili, kujifunza. Haya tunayoyafanya tuwafanyi Tanzania tu, kuna nchi nyingine wameshayafanya na wengine wanayafanya sasa hivi. Kujifunza njia bora ya kutekeleza haya malengo tunayoyatekeleza ili kuhakikisha kwamba fedha zinazotengwa na serikali zinatumika kwa ufanisi. Na jambo la tatu muhimu zaidi ni teknoloji, na tunakutana na wataalamu mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapata teknoloji sahihi.
Nakushukuru sana na nakutakia kila la heri katika huu mkutano.
Na asante sana.
Asante.